Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus Christ.
Omba kwa sauti. Sema e Bwana Yesu, ninaomba damu yako iliyomwagika msalabani inioshe, initakase kwa jina la Yesu.
Say, Lord Jesus Christ, I pray your blood that was flowing to wash me, to sanctify me. In the name of Jesus Christ, to wash me and sanctify me.
Inioshe na kunitakasa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, to wash me and sanctify me.
Inioshe na kunitakasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Sema damu ya Yesu.
Say the blood of Jesus.
Sema damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Naomba damu ya Yesu inioshe na kunitakasa.
I pray for the blood of Jesus to wash me and sanctify me.
Sema e Bwana Yesu, nitakase,
Say, Lord Jesus Christ, sanctify me, wash me, wash me by your blood.
nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako,
Wash me by your blood.
nioshe kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, nioshe, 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 nioshe kwa damu yako.
Wash me by your blood. Wash me by your blood. Wash me. Wash me. Cleanse me. Cleanse me with your blood.
Endelea kuomba.
Keep praying.
Sema e Bwana Yesu, unioshe kwa damu yako, nitakase.
Say, Lord Jesus Christ, cleanse me with your blood. Sanctify me.
Anza kuomba damu ya Yesu ikutakase.
Start praying for the blood of Jesus to sanctify you.
Damu ya Yesu ikutakase. Ukiwa umesimama hivyo, omba damu ya Yesu.
The blood of Jesus to sanctify you. Pray the blood of Jesus.
Wewe ulioko kwenye prayer line, anza kuomba damu ya Yesu.
And you in the prayer line, call for the blood of Jesus to sanctify you.
Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikutakase.
The blood of Jesus to sanctify you.
Damu ya Yesu ikuoshe.
Blood of Jesus to sanctify you.
Damu ya Yesu ikutakase.
Blood of Jesus to sanctify you.
Damu ya Yesu ikuoshe.
To cleanse you.
Damu ya Yesu ikutakase.
To sanctify you.
Damu ya Yesu ikuoshe.
To cleanse you.
Damu ya Yesu ikutakase.
To sanctify you.
Endelea kuomba damu ya Yesu.
Damu ya Yesu ikutakase. Damu ya Yesu ikuoshe. Omba damu ya Yesu, omba damu ya Yesu.
Endelea kuomba damu ya Yesu endelee kutakasa. Omba damu ya Yesu itakase nafsi yako, itakase chanzo cha kuzaliwa kwako. Si damu ya Yesu Kristo iendelee kutakasa, itakase nafasi yako. Kila nafasi ambayo shetani alikuwa ameikalia, achilia damu ya Yesu. Si utakaso wa Bwana Yesu, si utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Omba damu ya Yesu ianze kupita, damu isiyokuwa na mawaa, damu ambayo imemwagika kwa ajili ya wengi. Mwambie Bwana Yesu, ninasihi damu yako inioshe, ninasihi damu yako initakase. Takasa utu wangu wa ndani, takasa maisha yangu, takasa tabia yangu, takasa mienendo yangu. Baba, achilia damu yako ianze kupita, ianze kunitakasa na kunifanya upya. Damu yako Yesu itakase nafasi yangu kama mzaliwa wa kwanza. Damu yako Yesu itakase maisha yangu kwenye nafasi yangu kama mzaliwa wa kwanza wa kitaifa, wa kikabila, wa kicheo. Mwambie Yesu akutakase nafasi yako kama mwenye haki. Mwambie Yesu atakase nafasi yako kwa damu yake, kwa damu ya ukombozi. Hiyo damu inayonena mema, hiyo damu inayonena mema ianze kunena mema kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa mme wako, kwa mke wako. Si damu ya Yesu, si damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inanena mema hata sasa, inanena mema saa hii, inapita ikikutakasa, inapita ikikuosha, inapita ikiondoa kila aina ya uovu, inapita ikiondoa kila aina ya laana. Omba damu ya Yesu, mwambie Bwana Yesu, ninasihi damu yako, ninasihi utakaso wako, ninasihi unifanye upya, unipe mwanzo mpya, unipe maisha apya, unipe maisha mapya kupitia damu yako, kupitia damu yako, kupitia damu yako. Ninakusihi Bwana Yesu, achilia utakaso, achilia utakaso juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu, juu ya ndugu zetu ambao walizaliwa kama wazaliwa wa kwanza na shetani akamiliki nafasi yao, akachukua maisha yao. Tunasihi damu yako ikapite sasa, ikituosha, ikitutakasa kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
The prayer of the righteous, to pray in consistency.
Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
The prayer of the righteous is great if you pray in consistency.
Omba kwa bidii.
Pray with consistency.
Pray until something happen.
Omba mpaka kitu kitokee.
Push. Pray until something happen.
Pray and omba mpaka kitokee.
Omba mpaka uone kuna kitu kimetokea.
Pray until you see something happening.
Omba mpaka kitu kitokee.
Pray until something happens.
Omba mpaka kitu kitokee.
Pray until something happens.
Na watu wasizagae. Nataka nijue aliyeko nje ya line ni mtendakazi au anaombewa. Omba mpaka kitu kitokee.
Pray until something happens.
Omba. Huyu ana bango aende kule.
Viewers all over the world, it's a moment of prayer as a firstborn.
Msaidie ambao hawana bango aende kule kwenye kundi lile la kule.
Wherever you are, you need to connect by faith and ask Lord Jesus to sanctify you.
Mtendakazi mmoja wasaidie.
To remember your position is firstborn. Continue to pray and ask for the Lord's mercy, for God's mercy to locate you.
Omba mpaka uone kuna kitu kinatokea.
Pray until you see something happening.
Continue to seek for Lord's mercy, to seek the blessings of the Lord, to seek the Lord's mercy upon your life, upon your family, upon your children. Ask Lord Jesus to cleanse you from every unrighteousness. Ask for Lord's mercy to locate you in your position, to locate you in your position as firstborn by title, firstborn by chance, firstborn by tribe, firstborn by nation. Ask God's mercy to locate you and to sanctify you. The blood of Jesus.
Omba mpaka kitu kitokee.
Pray until you see something happening.
Omba mpaka uone kuna kitu kinatokea.
Pray until you see something happening.
Omba mpaka usikie ndani yako.
Pray.
Omba kwa bidii.
Pray until you hear within you.
Hii ni kazi yako.
This is your job.
Omba kwa bidii.
Pray with consistency.
Na unapoomba tulia kwenye laini yako.
And while you pray, stand on your line. And
Endelea kusihi damu ya Yesu.
Omba mpaka kitu kitokee.
pray until you see something happening. And as you pray, keep calling the Holy Spirit to locate you, to show you what to pray for, to give you direction in your prayer, to direct your spirit into the right prayer. Pray with consistency. Pray until you see something happening. You are the head and not the tail. And as the head, you have authority. You have authority to change. You have authority to rebuke. You have authority to build. Use your authority as the head. Use your authority. Continue praying until you see something happening. Viewers all over the world, this is the time for you to connect yourself. Dear firstborns all over the world, this is the time to connect yourself. Connect yourself as the creator of your destiny. Correct yourself as the creator of your journey.
Mtazamaji wa Haleluya TV popote pale ulipo, huu ni wakati wa wewe kuomba kwa ajili ya mzaliwa wako wa kwanza, ama kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, huu ni wakati wako wa kuomba mzaliwa wa kwanza kwa nafasi ya cheo, ama mzaliwa wa kwanza kwa nafasi yoyote. Omba mpaka kile unachotaka kitokee kwenye maisha yako, kile unachotaka kitokee kwenye watoto wako. Omba, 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 usiache kuomba. Mwombe Mungu, msi neema Mungu ikaambatane na wewe kwenye maisha yako. Yale mambo yote ambayo hautaki kwenye familia yako, hii ni nafasi yako. Omba, paza sauti, mwambie Mungu akuondolee roho za viambata, roho zote za kufanana, matatizo ya kurithi. Mwambie Mungu kwa mzigo, naye ata Endelea kupaza sauti yako, omba, msi Mungu akushughulikie na matatizo yako.
Najielewa.
Si neema ya Mungu ishuke na kukuhudumia. Kwa wale ambao wana magonjwa ya kufanana, magonjwa ya kurithi, changamoto mbalimbali za hapa na pale, msi Mungu, kwa kuwa wewe ndio lango la baraka za familia yako, na Mungu akikubariki familia yako inakombolewa. Mungu akikufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali, familia yako inakombolewa, wadogo zako wanafunguliwa. Si neema ya Mungu juu ya maisha yako. Muombe sana Mungu, kwa sababu huu ni wakati wako. Kama ambavyo dada huyu anafunguliwa kutokana na nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza, ndivyo ambavyo na wewe unaenda kufunguliwa. Endelea kuomba mtazamaji, popote ulipo, omba, omba, omba.
Viewers all over the world, keep praying, keep praying, keep connecting yourself to the moment and the anointing of the Holy Spirit that is operating in this place, setting free every entrance of families, entrance as the head of the families, the head of their destiny, head of everything that is said, head of nations, head of Receiving Christ and Christianity into your life, setting you free from every bondage, tribulation, and every chain that are holding onto your family. Keep praying, keep praying, and keep connecting yourself, believing that God is working to set you free, working to recreate your destiny, working to shape your destiny. Keep praying and welcome the presence of the Holy Spirit to the affairs of your family, affairs of your life, affairs of your career, affairs of your business. And let the Holy Spirit take the lead as he shapes your destiny. Keep praying, keep praying for the anointing of the Holy Spirit to visit you.
Endelea kuombea nafasi yako kama mzaliwa wa kwanza. Endelea kusihi damu ya Yesu endelee kutakasa. Wapo wengi tunapita kwenye changamoto ngumu, lakini ipo damu ya Yesu ambayo inaweza kukomboa maisha yako, inaweza kukomboa nafasi yako. Si damu ya Yesu inene mema kwenye nafasi yako, si damu ya Yesu inene mema kwenye familia yako, kwa watoto wako. Si damu ya Yesu ianze kupita na kukomboa nafasi yako ambayo adui ameiba, ambayo adui amenyanyasa, ambayo adui amefunga, kwa sababu nafasi yako haukuitambua, kwa sababu nafasi yako ulicheleweshwa kujua haki zako kama mzaliwa wa kwanza. Si damu ya Yesu ianze kunena mema. Achilia damu ya Yesu. Omba rehema za Mungu, omba rehema za Mungu, si utakaso wa damu ya Yesu Kristo uendelee kunena mema. Omba damu ya Yesu, omba damu ya Yesu.
Keep praying for the blood of Jesus.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, kile ambacho unakitazama kupitia runinga yako ni mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akiwa anapita kwa kila mtu mmoja mmoja, kwa wale ambao ni wazaliwa wa kwanza. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza na uko muda huu unaitazama Haleluya TV, hakikisha unajiungamanisha na ibada hii. Mwambie Mungu akufungue juu ya kile ambacho ulikuwa unatamani kufunguliwa kama mzaliwa wa kwanza, kile ambacho ulikuwa unatamani kumwona Mungu kwa siku hii ya leo. Kama ambavyo umati huu unautazama, mtazamaji wa Haleluya TV, uliojitokeza kwa ajili ya kuomba maombi maalum kwa ajili ya uzaliwa wa kwanza, na kila unachokitazama mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anaendelea kupita kwa mtu mmoja mmoja na watu wanafunguliwa. Tunaona kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na roho tofauti tofauti, na siku hii ya leo zinakwenda kufunguliwa. Mtazamaji, endelea kujiungamanisha na ibada hii. Mwambie Mungu afanye kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Mwambie Mungu azungumze na wewe. Mwambie Mungu abadilishe kila ambacho shetani amekuwa akikiteka na kukichukua, kila nafasi ya uzaliwa wa kwanza kwenye maisha yako ambao adui ameuteka. Mwambie Mungu, leo ni zamu yangu. Mwambie Mungu usinipite, sasa ni zamu yangu. Endelea kuomba, endelea kumsihi Roho Mtakatifu aendelee kukufunulia yale ambayo Mungu anataka kuzungumza na leo. Hakikisha hautoki kama ulivyoingia. Hakikisha hauachi kugusa pindo la Yesu siku ya leo. Hakikisha unaendelea kumsihi Mungu atunze muujiza wako, atunze nafasi yako, atunze watoto wako, atunze wajukuu zako, atunze kizazi chako. Endelea kumsihi Roho Mtakatifu mahali hapa, ashughulike na wewe siku ya leo kama mzaliwa wa kwanza. Mwambie Yesu, karibu maishani mwangu. Mwambie Yesu, kama ulivyonipa nafasi ya kuwa mzaliwa wa kwanza, na mimi leo natamani kuishika nafasi yangu ya uzaliwa wa kwanza. Usiachie nafasi yako. Ni wakati wa kumwambia shetani, sasa imekwisha, sasa imetosha, na Mungu anakwenda kushughulika na wewe, na Mungu anakwenda kuanza upya na wewe. Nafasi yako ya uzaliwa wa kwanza katika wokovu, katika hali ya kawaida kama binadamu, hakikisha inarudi mikononi mwako. Mwambie Mungu, takasa mikono yangu. Mwambie Mungu, takasa kichwa changu. Mwambie Mungu, takasa uzao wangu. Mwambie Mungu, takasa kila ambacho Mungu umenibariki mimi kuwa nacho hapa duniani, basi kikapate kurejea kwenye mikono yako. Endelea kumsihi Mungu mahali hapa. Endelea kuomba, usikate tamaa. Endelea kuomba, mwite Yesu, yuko mahali hapa akiwa anamtumia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Tunaendelea kuona watu wakifunguliwa, tunaendelea kuona Mungu akitenda makuu maishani mwao, tunaendelea kuona watu wakimuona Mungu.
And keep asking for the Holy Spirit to keep making it right with you. And keep calling for the Holy Spirit to do it right with you. Keep calling the help of the Holy Spirit to shape your destiny, to shape your life. Keep asking for the presence of the Holy Spirit to do it right with you. Keep praying for the presence of the Holy Spirit to do it right with you. Keep praying for the presence of the Holy Spirit.
We nani? We nani? Mmefanyaje? Mmefanyaje? Mmefanyaje huyu? Eh? We bibi. Bibi umefanyaje? Endelea kuomba. Bibi umefanyaje?
Keep praying and keep praying, keep praying.
Bibi umefanya nini?
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Bibi umefanya nini? Bibi umefanya nini bibi?
Namtaka mjukuu wangu.
Unamtaka mjukuu wako.
Namtaka mjukuu wangu.
Ulimpataje huyu? Ni mjukuu wako wangapi? Ni mjukuu wako wangapi? Unamtaka wa nini mjukuu wako? Ni wangapi huyu? Kwa nini sio wengine kwa huyu huyu? Huyu ni wangapi? Huyu ni wangapi huyu? Eh? Ni mjukuu wako wangapi huyu? Eh? Ni mjukuu wako wangapi? Ah, kumbe mjukuu wa kwanza huyu. Huyu kwenye picha. Wewe uliyeshika picha ya mzaliwa wa kwanza leo, we usichane.
You that is holding the photo of the firstborn.
Ona, angalia huyu mama.
You can see this woman.
Yeye sio mzaliwa wa kwanza.
She's not the firstborn.
Watch your screen. Yeye sio mzaliwa wa kwanza.
Watch your screen and see this woman who is under the manifestation of evil spirit and is holding the picture of his sister who is the firstborn.
Lakini kaja na picha ya dada yake ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Na bibi anamtaka huyo mzaliwa wa kwanza.
And the grandmother wants the firstborn.
Kinachotokea ni kwamba bibi anataka kuua, anachana ile picha.
The grandmother wants to kill and wants to destroy that picture.
Kuna watu maisha yenu yameshachanwa.
The people whose life is already torn wants to kill through the picture.
Anataka kuua ile picha. Kuanzia leo utaua huyu.
But from today, you will not kill her.
Ona picha alivyoifanya.
You can see how she's holding stiff onto the picture.
Ona. Na
Huyu ni mlisi wangu. Ni mlisi wangu.
Huyo ni nani wako?
Ni mlisi wangu.
Huyo ni nani? Mrithi wako.
Nimempa jina langu. Nimempa jina langu.
She says that is who will take from her.
Huyu umempa jina lako. Huyu ndo mrithi. Achia huyu. Huyu ndo mrithi. Ona picha ilivyokunjwa.
You can see how she's holding stiff into the picture.
Ambaye ni mjukuu wa bibi, mama wa huyu.
The one who is supposed to take after the grandmother.
Manake huyu mtoto ndo mtoto wa kwanza
It means that child is the firstborn of this woman under the manifestation of evil spirit and carries the name that is supposed to come.
amepewa jina la kurithi, mjukuu anatakiwa.
The grandchild is needed.
Kuanzia leo, roho ya mauti kwa huyo mtoto.
And from today, the spirit of death to that child, leave, leave, leave.
Out! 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 Moto! Shh! Moto! In the name of Jesus Christ. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Viewers all over the world, keep connecting yourself to the mighty strength, and the Holy Spirit is still working to change your life and your destiny. Distance is not a barrier. Put every documentation, photos, and anything that is needed for the head of your firstborns to be set free. Keep praying and keep connecting yourself. Keep praying and keep connecting yourself. Distance is not a barrier.
Mtazamaji wa Haleluya TV, kujiungamanisha, unaendelea kuona watu wakifunguliwa mahali hapa, Mungu akiendelea kutenda muujiza na wazaliwa wa kwanza ambao wamefika eneo hili wakiendelea kufunguliwa mahali hapa. Endelea kujiungamanisha na ibada hii, na kama unavyotazama mama huyu anafunguliwa. Endelea kujiungamanisha na wewe, kuna kitu Mungu anakwenda kushughulika na wewe.
Keep welcoming the Holy Spirit and keep praying with consistency. The help of the Holy Spirit to operate in your life. Pray with consistency. It is your right to deliver yourself, to set yourself free as the head of your family, as the head of your business, head of your career. You are the one who is responsible to reshape that destiny. And keep praying. As you can see on your screen, evil spirit are falling into the anointing of the Holy Spirit. Keep praying and keep pushing that God to set you free.
We nani wewe? We ni nani?
Who are you?
Eh? We ni nani? Eh? We ni nani?
The manifestation of evil spirit.
Angalia, angalia wewe. We ni nani? Eh? Eh? Sasa hutaki umekujaje? Tamka haraka, hujui na mimi sijui.
You should speak.
We nani? Kazi yako nini?
What is your work?
Eh? Eh? Kazi yako nini?
What is your work?
Eh? Eh? Eh?
Utaki afanikiwe.
I don't want her to prosper.
Kwa nini hataki kufanikiwa huyu?
Why isn't she supposed to prosper?
We ni nani sasa?
Who are you?
We ni nani?
Who are you?
We ni nani sasa?
Who are you?
Eh? Eh? We nani? Tamka haraka kwa moto.
Speak by the fire.
Moto kwenye kinywa chako.
Fire in your mouth.
Moto kwenye kichwa. Moto kwenye kichwa.
Fire over your head.
Tamka haraka.
Fire over your head.
We nani? Eh? We nani? We ni nani?
Che.
Nyie ni nani?
Sisi hauwezi kutujua.
Nyinyi ni nani?
Mimi mwenyewe
Who are you?
Tamka haraka. Nyie mizimu.
You evil spirit
Haraka. Mliocheua wateule wa kwanza. Mliochagua wateule wa kwanza.
that you have chosen the firstborn,
Wazaliwa wa kwanza. Wamiliki kwamba wasipate chochote.
the owners, not to get anything.
Moto!
Fire.
Moto!
Fire.
Moto! Msogeze na huyu.
Fire.
Msogeze.
Put them together.
Sogeza hapa, waunganisha.
Put them together.
Hawa na spirit the same.
They have the same spirit.
In the mighty name of Jesus. Out! In Jesus' name.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Nini? Come here. Out! Out! Kwenye tumbo. Tumbo liwe moto. Tumbo liwe moto. Nakata kitovu, mwicho muunganisha. Nakata mawasiliano kupitia kitovu. Out! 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 In Jesus' name. Amen.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, kile ambacho kilikuwa kikiendelea hapa ni wazaliwa wa kwanza wakiendelea kufunguliwa, wakiendelea kusumbuliwa na roho chafu, na mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga amekuwa akiwaombea na kuwafungua.
Unaweza kuona watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wanafunguliwa. Mtu wa Mungu nabii anapoweka mkono ya watu wanakombolewa kutokana na nafasi zao za uzaliwa wa kwanza. Mapepo, nguvu za giza zinatii amri na kuachia kabisa, na watu kubaki wanafunguliwa, kwa kuwa imeandikwa kwamba nao wataweka mikono na watu watafunguliwa. Ndivyo ambavyo vinafanyika hivi sasa. Baba yetu Nabii SS Rolinga anaweka mkono juu ya watu na wanakombolewa kutokana na vifungo mbalimbali vilivyowalinda ama kuwateka wazaliwa wa kwanza. Huu ni wakati wako, endelea kuomba, jiambatanishe na ile miujiza ambayo inatendeka mahali hapa, nawe utafunguliwa.
And the King of glory is right in this place. The King of all hosts and the King of the glory, who is going to set your life free. As you can see on your screen, this woman is vomiting poisonous substances that have been operating in her life. Poisonous substances out of the influence of things that entered her through different sources. Now she's being set free by the anointing of the Holy Spirit. Keep connecting yourself as the firstborn. As you can see, the King of all hosts, King of glory, is working and operating to set you free. You and your family, affairs, your business, career, everything, name it, relationship, marriage, and everything that involves it. Keep praying, keep praying, and keep connecting yourself.
Endelea kujiungamanisha, watu wakiendelea kufunguliwa, watu kutoka sehemu mbalimbali wameweza kufika katika kanisa hili la Omega, na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga amekuwa akishughulika na hizi roho kutoka kwa wazaliwa wa kwanza. Amekuwa akiombea mtu mmoja mmoja, na tumemwona Mungu akiendelea kutembea mahali hapa. Na wewe ambaye unaitazama Haleluya TV, na wewe ambaye unatutazama pia kupitia YouTube channel yetu, endelea kuifuatilia ibada hii, endelea kujiungamanisha. Hata kama kuna hali unaisikia, endelea kumwambia Mungu, endelea kufanya muujiza kwenye maisha yako. Kuna watu wako mahali hapa ni wazaliwa wa kwanza, lakini wamekuwa wakipitia changamoto nyingi, changamoto za kukosa kazi, changamoto za ndoa, changamoto za magonjwa makubwa, changamoto za kuwafanya wao kuonekana ni dhaifu kuliko wengine. Lakini Mungu yuko mahali hapa akishughulika na roho hizo kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Mungu yuko mahali hapa pia akishughulika na wewe ambao unatufuatilia kupitia Haleluya TV. Endelea kumsihi Mungu, mwambie Mungu usinipite, mwambie Mungu endelea Endelea Mungu kutenda kitu katikati ya maisha yako. Mwambie Mungu endelea kufanya jambo kwenye maisha yako.
And the Bible says that you are an everlasting door. As the firstborn, you have the authority to create, authority to reshape, authority to command, authority to rebuke, or authority to destroy. As the head of the family, head of your position, you know your position properly. Keep praying for the anointing of God to operate and to fit into your position, to recreate, to shape, to anoint, to set you free, to break all chains and all connections of evil spirit that are operating in your affairs, your business, your family, everything that concerns you. Keep praying and keep breaking. Keep praying and keep breaking. Pray with consistency. Pray with consistency. Do not cease your prayer. Pray with consistency. You are an everlasting door. You are an everlasting door.
Kama unavyoona mtazamaji wa Haleluya TV, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anaendelea kuweka mikono juu ya watu na wanafunguliwa. Mama huyu ni mmoja wa wale ambao wanakombolewa hivi sasa. Ukombozi wa familia unafanyika kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo na kupitia damu ya Yesu inenayo mema. Endelea kujiambatanisha na maombi haya ambayo yanaendelea.
As you can see, viewers all over the world, people are being set free, and keep connecting yourself. Take any documentation that you have. Documents about your job, your business, your family, pictures of your firstborns. Distance is not a barrier. Do not limit the anointing of God to work on you. Do not limit the hand of God to touch you. Keep connecting yourself through all the evangelism platform that we have, YouTube channel, the Zoom, Haleluya TV. Keep connecting yourself and keep breaking for all chains that are connected to your family and affairs to keep falling.
Pengine kuna hali yoyote mbaya ambayo umekuwa ukiipitia, lakini umekuwa ukipoteza matumaini kama mzaliwa wa kwanza. Pengine umekuwa ukipoteza nafasi kama mzaliwa wa kwanza, lakini Mungu siku ya leo anakwenda kushughulika na wewe. Mungu siku ya leo kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anakwenda kuponya haja ya moyo wako, anakwenda kuponya haja ya maisha yako, anakwenda kuponya kile ambacho adui amekuwa akikishika kwa muda mrefu. Pengine ni miaka mingi, pengine ni siku chache ambazo umekuwa ukiona maisha yanakwenda ndivyo sivyo, na wewe ni mzaliwa wa kwanza. Amini tu Mungu anakwenda kushughulika na wewe. Amini Mungu.
Wale ambao washaguswa unaweza kurudi kwenye siti za pale katikati na uendelee na maombi.
Those who are delivered should continue praying.
Wale mlioko huku nyuma wote rudi kwenye siti za pale katikati na tunaendelea na maombi.
May this deliverance that is taking place right here lift up your faith. Your faith. Let it lift up your faith. The deliverance that has taken place in other people's affairs, families. You see people being set free through our channels. You see people being set free. And dear, if you are all over the world, I welcome you. I urge you to connect yourself to the moment. Call for the presence of the Holy Spirit to set you free, you and your family. Distance is not a barrier. Keep praying, keep praying, keep welcoming for the hand of God to keep working on you.
Pengine unawaza umbali na unahisi kwamba pengine Mungu hatasikia kilio chako, lakini nataka nikutoe wasiwasi kwamba umbali sio tatizo, umbali sio tatizo kwa kile ambacho Mungu amekuwa akikifanya kupitia hata runinga yako ya Haleluya TV, kupitia hata kile ambacho nakitazama muda huu. Endelea kujiungamanisha. Tunaona watu wakifunguliwa, tumeona watu wazima wakifika mahali hapa wakiwa wao kama wazaliwa wa kwanza, lakini mahali hapa, mtazamaji wa Haleluya TV, wapo watoto pia ambao ni wazaliwa wa kwanza wamefika katika eneo hili, na mtu wa Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuwafungua. Amini tu kwamba kuna muujiza unakwenda kutokea kwenye maisha yako. Amini Mungu hatakuacha kamwe. Amini Mungu anakwenda kushughulika na wewe. Amini Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako.
Mweka nini? Mweka nini?
What have you put within this woman?
Toa kila kitu.
Vomit everything.
Toa.
Vomit.
Toa.
Remove
Roho ya nyoka.
the spirit of a snake.
Nyoka.
You snake.
Chui. Chui. Ah! Toka. Shh. Toka. Jesus name.
Mtazamaji wa Haleluya TV, dada huyo amekuwa akisumbuliwa na roho ya nyoka, roho ya chui, na tunaona Mungu anaenda kumfungua. Pengine hata na wewe umekuwa ukisumbuliwa na hizo roho pasipo hata kujua. Amini tu Mungu pia anakwenda kukufungua siku ya leo.
But as the Bible says, that who is this King of glory? The Lord, the strong and mighty, the Lord mighty in battle. This is the Lord operating in this Land of Omega Ministries right now. Keep connecting yourself for the glory of God, mighty and strong in power, to set you free, to set free and to interfere in your affairs, interfere in your life, interfere in your business, in your marriage, in your situation, in everything, and break all chains, to bring a new dawn into your family, to break chains, family chains, to break chains of infirmity, chains of any kind. You can pray for your country as well. Put the country that is in tribulation to the hands of God. Let God take charge. Let God take control. Do not limit yourself. Your faith can be lifted up by watching the anointing of God that is taking place in this place, that is taking place in this altar, that is taking place in this place right now. And as the Bible says, the Lord, strong and mighty, strong and mighty. And that is what is happening here right now as the Holy Spirit is operating.
We nani?
Who are you?
We ni nani?
Who are you?
We ni nani?
And as you can see, the manifestation of evil spirit.
We ni nani?
May this action lift up your faith and keep praying for your affairs. Keep praying for your family.
We ni nani na kazi yako nini?
Keep praying for the head of your family.
We ni nani na kazi yako ni nini?
What are you doing here? And what is your work?
Eh? Njoo hapa. Sogeza.
Bring her close to me.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus Christ.
mighty hand of the Lord. They're being set free from all spirits that have been operating in their lives. And they are free indeed in the mighty name of Jesus Christ.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, ni jinsi gani ambavyo unaona kwamba ni jinsi ambavyo shetani amekuwa akiwateka, shetani amekuwa akiwatesa wazaliwa wa kwanza.
Keep praying.
Hivyo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kupitia maono haya ambayo amepewa na Mungu kwa ajili ya kuombea uzaliwa wa kwanza, hakika tunamuona Mungu akiendelea kufungua maisha ya watu. Endelea kujiungamanisha. Neno la Mungu linasema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu na ya ajabu usiyoyajua. Hakika Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukuonyesha yale makuu na ya ajabu ambayo wewe hukuwa unayafahamu kupitia fahamu zako. Endelea kujiungamanisha na ibada hii. Usiache kuomba popote ulipo, usiache kuomba. Shika karatasi yako ambayo umeandika mahitaji yako, hata kama unatufuatilia kupitia Haleluya TV, Mungu anakwenda kushughulika na wewe. Mungu anakwenda kufungua maisha yako. Mungu anakwenda kubeba mizigo uliokuwa ukibeba kwa miaka mingi, mizigo ambayo shetani amekuwa akikutesa nayo, mizigo ya misiba, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya laana, mateso, chuki. Kwa siku ya leo Mungu anakwenda kuonekana na Mungu anakwenda kuyafungua maisha yako.
As the firstborn, you have authority. Authority of creation. Authority to recreate, to break all chains, to change your destiny. As the head, you have a position before God to speak about your need, to speak about your situation. And as you can see, people are being set free. People are being destroyed and discharged, disconnected from chains that have been affecting their families, chains that were connecting them to their families, chains that have been holding them hostage of things they are not aware of. Keep praying and keep disconnecting yourself the same way. Let the anointing that is taking place here right now set you free and let it lift up your faith.
Jiungamanishe na ibada hii, endelea kumsihi Mungu. Mwambie Mungu, mimi leo sitoki mpaka unitendee kwenye maisha yangu. Sitoki mpaka nafasi yangu ya uzaliwa wa kwanza iweze kurejea. Tazama jinsi ambavyo wazaliwa wa kwanza wamekuwa wakiteseka, na siku hii ya leo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kupitia Roho Mtakatifu amekuwa akiweka mkono juu yao na wao wakiwa wanafunguliwa kama unavyotazama. Na wewe jiungamanishe, mtazamaji wa Haleluya TV, endelea kumsihi Mungu. Mwambie Mungu, leo ni zamu yangu. Mwambie Mungu usinipite. Mwambie Mungu usiniache hata sekunde, Haijalishi uko mbali, haijalishi uko maeneo gani, lakini Mungu yupo. Kile ambacho unaamini ndicho ambacho kitakwenda kutokea kwenye maisha yako. Hakikisha unaamini kwamba muujiza wako uko mahali hapa. Amini tu kupitia kile unachokitazama kupitia Haleluya TV, kile unachokitazama kupitia simu yako ya mkononi. Amini kwamba Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako.
People are being set free. People are being set free. Let this encourage you. Let this lift up your faith. And I remind you again, you have the authority as the head of the family to recreate. You have the authority to make which is wrong and turn it to right. You have the authority to demand and to break any chain from your forefathers, any connection from your fathers, any connection from the ancestors. Do not let those chains hold you down. Do not let those chains operate within you. Break them by the blood of Jesus, the King of Almighty, the great doors within this place right now, and keep breaking. As you can see, this father is in captive of the ancestral spirit.
Unaweza kuona baba huyu anafunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali.
And as the man of God is praying, he's setting him apart from all those spirits that are operating within his life, that have been operating in his life.
Baba huyu anakombolewa kutokana na nguvu za giza hadi kuwekwa huru. Endelea kujiambatanisha na neema ambayo inapatikana kupitia madhabahu takatifu ya Omega.
And he is taking charge.
Mungu wa madhabahu hii anatenda hakika. Mkono wa baba yetu Nabii SS Rolinga unafungua watu kupitia ile neema ya Roho Mtakatifu ambayo yuko juu yake. Hivyo ambavyo unaweza kutazama kwenye runinga kwa watu wa aina mbalimbali, baba wanafunguliwa kama ambavyo unaweza kutazama. Hizi ni kelele za mwanaume, naye anawekewa mkono kwa ajili ya kufunguliwa.
Unaendelea kumwona Mungu mahali hapa. Tazama baba huyu akiwa anaendelea kufunguliwa. Watu wengi wamekuwa wakifahamu kuhusiana na swala la wanaume ni ngumu sana kufunguliwa kwa namna hii ya kipekee kabisa. Lakini Mungu ambaye yuko mahali hapa anakwenda kuharibu na kufungua kila mateso. Hata wewe baba ambaye unatufuatilia kupitia Haleluya TV, kama ambavyo unaona baba huyu alikuwa akifunguliwa mahali hapa.
He's being set free from all spirits and all spirits that are operating within your life. Discharge yourself. Discharge yourself. Put a will in your heart to disconnect yourself from all those spirits, family spirits. Disconnect yourself. Put a will in your heart. Put your will within your heart to disconnect yourself from all spirits, family spirit, ancestral spirit, spirits that are sent to you by relatives and friends. Disconnect yourself. Break yourself and cut loose. Put the chain, cut the chain. Break it by the blood of Jesus. Call the assistance of the Holy Spirit to take over.
Roho wa Mungu yuko juu ya baba yetu Nabii SS Rolinga kuhakikisha watu hawa ambao wametekwa na nguvu za giza wanakombolewa na kuwekwa huru, kama ambavyo lengo na kusudi la maombi haya mzaliwa wa kwanza ni kuhakikisha kwamba mzaliwa wa kwanza ambaye ni lango la familia anafunguliwa na kuwekwa huru kweli kweli kupitia mikono ya baba yetu Nabii SS Rolinga. Unaweza kutazama watu wa jinsia mbalimbali, wanawake kwa wanaume, nao wanafunguliwa kupitia neema hii ya maombi ya mzaliwa wa kwanza. Anza kujiambatanisha popote ulipo, jiambatanisha na neema hii, na wewe ni mmoja wakati ya wale ambao watafunguliwa. Watoto pia wanafunguliwa ambao ni wazaliwa wa kwanza, kama unavyoweza kutazama kwenye runinga yako. Baba Prophet Nabii SS Rolinga anaombea na watoto ambao ni wazaliwa wa kwanza ili kuweza kupata ile neema ya kumiliki nafasi yao. Endelea kuomba, usikae kimya, omba mpaka yale unayotaka yatokee kwenye maisha yako.
Keep praying for the desires of your heart to be fulfilled. Keep praying that the desires of your heart keep being fulfilled. We said before and we say it again. Pray in consistency. God attends according to the will of your heart. The man of God will pray for you. But if you do not open your heart, you're delaying your own miracle. You are delaying your own blessing. Keep praying, keep pushing until that door accepts the hand of God, until that door is in intervention of the power of God. Keep praying and keep breaking, cutting loose every connection and evil spirits, family spirits that are operating within your family and your affairs. Put all documents that you need attendance of the Holy Spirit. Put all documents that need the hand of God before your screen if you are far away from here. And if you're here, put them before you so that they can be prayed for and be set free. All chains that are operating in your family to be broken and cut loose.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, kile unachokitazama hapa kupitia runinga yako, lakini hata na wewe ambaye upo mahali hapa katika kanisa la Omega, kile ambacho unakitazama ni jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyotembea na baba yetu Nabii SS Rolinga na kuwafungua watu. Kwa upande wako inaweza ikawa inakustajabisha, lakini hivyo ndivyo Mungu ambavyo anatenda kazi yake katika kila wazaliwa wa kwanza ambao wamefika kwenye madhabahu hii ya Omega. Ndivyo ambavyo Mungu amekuwa akiwafungua kwa namna ya kipekee kabisa. Ndivyo ambavyo Mungu amekuwa akiwatendea kwa namna ya kipekee kabisa siku hii ya leo. Endelea kujiambatanisha, pengine kuna nguvu unaisikia huko. Ndivyo ambavyo Mungu anakufungua maisha yako, ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kuonekana kwenye maisha yako. Usijizuie pale ambapo unatamani kupiga kelele, piga kelele, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kazini. Roho Mtakatifu anakwenda kutengeneza maisha yako. Roho Mtakatifu anakwenda kukuinua tena upya kama mzaliwa wa kwanza.
It is the intention of God to make you great, to be the king of all nations. And you have the authority to reshape the destiny. As you can see, God is reshaping the destinies of these ladies that are under the influence of the evil spirit. Connect with us with prayer to set them free, and let the Holy Spirit connect and touch your life as well. Keep praying.
Endelea kujiconnect na Roho Mtakatifu ambaye anatembea na baba yetu Nabii SS Rolinga. Amini tu muujiza wako upo. Amini tu hiyo hali ambayo umekuwa ukitembea nayo kwa muda wa miaka mingi, mateso ambayo yamekuwa yakikusumbua kwa muda wa miaka mingi. Amini tu kwamba leo imekuwa mwisho, leo imefika mwisho na Mungu anakwenda kuyafungua maisha yako. Tazamaji, kama ambavyo unatazama mahali hapa, ni jinsi gani ambavyo unaona watu wamelala chini, jinsi ambavyo Roho anatenda kazi yake, watu wamekuwa wakifunguliwa kupitia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Amini tu na wewe Mungu anakwenda kuyafungua maisha yako, alafu unabaki ukiwa unashangaa. Kuna watu watakuja kushuhudia. Tunaamini kwamba kupitia haya maombi maalumu kwa ajili ya uzaliwa wa kwanza, hata na wewe upo ushuhuda wako. Usikubali kupitwa na ushuhuda wako. Usikubali kumwacha Roho Mtakatifu akupite kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako, simama juu.
Lift up your hands.
Inua mikono yako, simama juu. Hallelujah. Kila aliye misi.
Everyone that has missed
Inawezekana umemisi kwa sababu nilikuwa sijakwambia aina na nafasi za wazaliwa wa kwanza.
could have missed because I did not give you a position of the firstborn.
Inawezekana umemisi, ulikuwa hujui uzaliwa wa kwanza unaingia wapi na wapi.
You have missed this anointing because you're not aware of who the firstborn stands.
Lakini sasa naamini umejua.
But now I know you're aware.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima ufanikiwe.
You must prosper.
Umebeba watu nyuma.
You have people behind you.
Lazima hao watu wafanikiwe.
These people must prosper.
Kama pamekuwepo kizuizi, na kesho niombe
If there has been a stagnation, and if you think you are a problem to your family,
familia, na mmeshapambana naye hataki kuokoka, na mnamuhisi kwenye mambo fulani, we njoo kimya kimya, picha yake ukiwa umeficha au jina, atafunguliwa huko aliko.
and you think there's a problem, and if you think that is a problem, come in silence with their photo or name, and they will be set free where they are.
Kama alikuwa anapaa na ungo, juu ya ungo atafunguliwa huko huko juu ya ungo.
If they will see, if they are practicing witchcraft, they'll be set free while they're doing that.
Kama alikuwa anafukua makaburi, huko huko kwenye kufukua makaburi yake atakutana na nguvu ya Mungu, ataishia hapo, ataokokea hapo hapo.
If they were dealing with graves, in the process of removing graves, they will meet the anointing power of God and they will receive Christ where they are.
Nimeona mama mmoja kule alikuwa na picha,
See one woman who had a photo.
akalipuka, kumbe picha ndo inafunguliwa.
While it's the picture which is being set free.
Picha ndo mtu, picha ni watu, picha inawakilisha sura na mtu.
The picture is the person. Picture is the people. It represents the face and the body of the person.
Ukikosa picha, we andika jina livae kwenye mwili wako, lichomeke mahali fulani kwenye mwili wako.
If you miss the photo, just write the name and put it in a certain part.
Nikiweka tu mkono unalipuka wewe kwa niaba ya yule, na yule huko aliko anafunguliwa na mateso ya matope.
If I put your hand, and you'll be an anointing on behalf of that people, of those people.
Yes. Nataka niseme walikuja kwa njia moja, kesho wanaondoka kwa njia saba.
They came with one way, and they will live in separate seven ways.
Nasema walikufunga kwa njia moja, tunawafungulia watoke kwenye maisha yako kwa njia saba.
They put you in bondage in one way. We release them to live in different seven ways.
Tunawafungulia watoke kwenye maisha yako kwa njia saba.
We release them to live your life in seven different ways.
Tunawafungulia milango, waachie familia yako.
We open the doors to leave your family.
Achia!
Leave.
Achia! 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 Out! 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 Out!
Achia.
Kila mateso, kila mateso yaliyofunga maisha yako yakuachie kwa jina la Yesu.
Every bondage that has hold on your life to set you free in the name of Jesus.
Kila vifungo vilivyofunga familia yako vikuachie kwa jina la Yesu.
Every bondage that has put your family bound to set you free in the name of Jesus.
Amen.
Vifungo vyovyote, vifungo vyovyote, kifungo chochote kwenye familia, kwa damu ya Yesu.
Every bondage, any bondage, any bondage in your family, the blood of Jesus, the blood of Jesus within you, to start distribution everything.
Hiyo damu ya Yesu ndani yako ianze kutibua tibua kila nguvu za giza. Tibua, tibua, tibua.
Distribute.
Tibua kila nguvu ya giza.
Let it destroy every evil spirit.
Tibuka ndani yako. Tibuka kila nguvu ya giza.
Let it destroy every evil spirit.
Tibuka, tibuka, tibuka.
Let it destroy every evil spirit.
Out!
Out.
Out!
Out.
Out!
Achia.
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 In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wherever you are,
Kokote uliko.
any satanic kingdom, any satanic kingdom, witchcraft power, witchcraft power, ancestors spirit, ancestors spirit, ancestors spirit,
Uchawi, nguvu ya kigiza. Nguvu ya giza. Roho za kifamilia. Roho za kifamilia. Roho za kifamilia.
Out.
any evil spirit,
Nguvu zozote za giza.
Out.
any evil spirit,
Nguvu zozote
Out.
say out,
za giza.
Out.
Achia.
say out.
Out.
Achia.
Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
Prayer of the righteous is good when he prays consistently.
Kila roho yoyote ya kurithi, ufalme wa kichawi, ufalme wa uganga, malkia wa bahari,
And his ancestral spirit, evil kingdom, any evil spirit,
Out.
majini mahaba ya kiume, majini mahaba ya kike,
Out.
marine spirit,
Out.
majini mahaba ya kiume, majini mahaba ya kike, out!
Out. Out. Out.
Out!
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 Out.
Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Achia!
Achia.
Keep connecting yourself to the anointing of the Holy Spirit that is taking place right now. Distance is not a barrier. As mass prayer is still going on, keep connecting yourself. This might be your time to be set free. You can see people that are falling under the anointing of God.
Holy Ghost!
Fire!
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 Jesus the Lord, the King of Kings.
Yes, Ni Mungu.
Jesus the Lord.
Yesu.
Liver, liver. Jesus Christ, the King of Kings, the Lord of Lords.
Mungu wa miungu.
When I say Jesus Christ, you set you free, you must be free indeed.
Nikisema Yesu atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli.
You must free indeed.
Lazima uwe huru kweli
Amen.
You must be free indeed.
kweli. Lazima uwe huru kweli
Amen.
You must be free indeed.
kweli. Lazima uwe huru kweli
Amen.
You must be free indeed.
kweli. Lazima uwe huru
Amen.
I say freedom.
kweli kweli.
Amen.
Freedom.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru.
Freedom.
Uhuru. Uhuru.
Every tongue must confess that Jesus Christ, the King of Kings and the Lord of Lords.
Kila ulimi lazima useme kwamba Yesu ni mkuu wa wakuu wote, ni Mungu wa miungu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Free.
Freedom.
Free.
Uhuru.
Free.
Uhuru.
Free.
Uhuru.
Free.
Amen.
Uhuru.
By the blood of Jesus, I set you all free.
Kwa damu ya Yesu Kristo nawaweka huru.
Amen.
1, 2, 3.
Tatu.
Any demonic power, witchcraft power, satanic kingdom must shut down,
Nguvu yoyote ya uchawi, ya kichawi na ukuu wake lazima ufunguke.
shut your mouth, silence and out.
Kae kimya na utoke.
Silence and out.
Ukae kimya.
Quiet.
Ukae kimya.
Out.
Utoke
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord. No any kingdom can be up.
Hamna ukuu wowote utasimama.
The kingdom of Jesus Christ is remain forever and ever.
Ufalme wa Mungu utanyanyuka milele na milele.
No other name like his.
Hamna jina kama la Yesu.
No other name like his.
Hamna jina kama la Yesu.
The name of Jesus Christ is powerful,
Jina la Yesu Kristo lina nguvu.
is wonderful, is fired.
Lina nguvu.
No other name like his.
Hamna jina kama la kwake.
In Jesus' name, you are free.
Kwa jina la Yesu upo huru.
You are free.
Upo huru.
You are free.
Upo huru.
Any kingdom is powerless.
Nguvu zozote zimeshindwa.
Any demonic power is powerless.
Nguvu zozote za uchawi zimeshindwa.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Put your hands together for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.